Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nina taarifa njema kwa ajili yako. Je, huwa unatafakari mambo gani kwenye maisha yako? Je, unaishi maisha yako kama mtu gani ambaye anataka aende wapi? Je, hatua ya maisha yako ukipiga picha leo unajiona uko kwenye position gani hapa duniani? Je, ukifanya tathmini ya maisha yako ulikotoka na unakokwenda, je, unazidi kusogea karibu na Mungu au unazidi kuwa mbali na Mungu? Lakini je, swali la kujiuliza, je, ni kipi huwa kinatawala moyo wako, akili yako na fahamu yako? Wewe focus kubwa ya maisha yako ni nini? Watu wengi hapa duniani ukiuliza focus yao, wengine ni biashara, wengine ni fedha, wengine ni kazi, wengine ni cheo fulani. Lakini je, hayo yote huwa yanakupa amani ya moyo? Je, huwa ukipata kile kitu unachokihitaji huwa unaridhika au unahitaji kingine zaidi? Kwa hiyo amani ya moyo lazima uwe na Mungu moyoni, alafu matokeo yote unayoyahitaji aje. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, anakuambia mjue sana Mungu ndipo uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakolosai wa 3 kuanzia mstari wa kwanza anakuambia basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wanadamu wengi hapa duniani huwa tunaishi hapa duniani, lakini tunawaza ya duniani, na wakati tunasema sisi ni Wakristo. Ukristo ni ndani ya moyo. Ukristo ni kumleta Kristo aliye juu na kuanza kuenenda katika misingi yake. Watu wengi hatujui mahesabu ya kupokea chochote na kufanya huu ulimwengu uweze kupiga magoti. Kumbuka maandiko yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Imani inakwambia wewe utafanikiwa hata kama leo hujafanikiwa. Imani inakwambia utaenda mbinguni hata kama huoni njia ya kupita. Imani inakwambia kwamba utapata kitu fulani hata kama leo unaona haiwezekani. Watu wa dunia au watu wanaowaza mambo ya dunia huwa wanahitaji waone ndo waamini, lakini watu wa Mungu lazima uamini ndo baadaye utaona. Ukitembea na uhakika kabla ya kuona, kumbuka na dunia iliumbika na vitu ambavyo havikuonekana kwa macho. Kwa hiyo chochote kinachofanya kazi kwenye maisha yako ili kilete matokeo lazima kianze kwa kutoona, lakini kije kwa kuonekana. Kianze kwa tafakari, kije kwa matendo. Kianze kwa kuwaza, alafu kinakuja kutokea. Jiulize vizuri. Kwa mfano, unataka kuanzisha biashara, huwa unaanza nini? Sina wazo. Kwa hiyo na masuala ya Mungu yanahitaji wazo kwanza, alafu ndo tupate matokeo. Tunachokihitaji ni kuamini kile kitu tunachokiwaza ili tupate majibu. Mtu wa dunia unaweza uwaze kitu, kwa hiyo ukiona uwezekano wa hali hauna, unasema haiwezekani. Lakini sisi watu wa Mungu lazima uwaze kwanza, uamini kwamba itakuwa hata kama hauoni, lakini lazima uendane na neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka nikuulize, ni mara ngapi umetafakari maneno kwenye maandiko matakatifu kwa imani? Ni mara ngapi umejitoa moyo wako kwa ajili ya kumtafuta Kristo bila kuwa na mashaka na hofu? Wetu wengi hapa duniani, changamoto ndo zinazo determine imani yetu. Tukiwa tunaishi maisha mazuri, tukiwa tupiti changamoto, tunakuwa tunajifanya tunamwamini Mungu. Lakini tunapopitia changamoto huwa tunamwacha. Wengine utakuta wanakimbia kwa waganga, wengine utakuta wanamwasi, wengine wanaacha kusali, wengine wanaacha kusoma maandiko, wengine wanakata tamaa ya maisha. Lakini kama Mkristo leo nakushauri, anza kujitoa bila kujali unapitia hali gani.
Ni kweli leo yawezekana hujapata chakula, ni kweli umaskini umekuwa mkubwa, ni kweli changamoto ni kubwa sana, lakini Mungu anaweza kupitisha kwenye hayo ili akupime imani. Je, unaweza kusimama naye hata katikati ya changamoto? Wana wa Israeli walipopitishwa jangwani, walianza kuwa na mashaka, hofu, wasiwasi, lakini baadaye kwa sababu Mungu alijidhihirisha wakaanza kuamini amini, lakini baadaye walikuwa ni watu wa kugeuka. Ndio maana wengi wao walifia jangwani. Je, wewe unataka ufie jangwani au unataka ufike Kanaani? Kama unataka kufika Kanaani, tengeneza imani bila kujali unapitia mawimbi mangapi, bila kujali unapitia mafuriko mangapi, bila kujali unapitia magonjwa mangapi, bila kujali unapitia nini. Inawezekana leo umekataliwa, inawezekana leo umefukuzwa kazi, inawezekana leo umeshushwa cheo, inawezekana leo umekosa mtoto, inawezekana leo magonjwa chungu nzima yanakuandama, inawezekana hata ukoo mzima umekukataa, familia nzima imekukataa, lakini Yesu yuko upande wako na kamwe hatokukataa. Badilisha mawazo yako, mpandishe yeye Yesu, kaa katika ulimwengu wa roho naye, mwamini ndani ya moyo wako, usiwe na shaka, na kupa uhakika utaanza kuyaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.